CASSAPOLL, chawa wa Rais William Ruto. Inakuwaje?
Ishakuwa mwanangu, Mungu anasaidia, Mungu amekuwa mwema. Tunazidi kupenya, tunazidi kupata endorsement kibao, tunakubalika na Wakenya pamoja wa Tanzania, Uganda pamoja na Waethiopia. Tunavuka boda, tunaingia Nigeria, tunaingia South Africa.
Sheke, unajua mimi nimestuka for the past one week.
Yes.
Tukiangalia kwenye platform za Tanzania unachezea nambari 5.
Yes. Naweza sema jambo moja babu, ni jambo ambalo lazima usikie, ni ya kwamba sina uadui na Watanzania. Mimi mwenyewe nimeishi pale Mbezi Beach. Mimi na mtoto pale Tanzania.
Mke.
Na nina mtoto, nimezaa mtoto na msichana wa Kichaga.
Ndio.
Mimi ni shemeji ya Watanzania. Nimeishi Tanzania.
Ndio.
Wana washikaji ni Watanzania. Nao ndio wameniweka vizuri, lakini nina shida na Wasafi tu. Nina shida na wachafu. Sina shida na mtu yoyote. So na nina reasons za kuwa na shida na Wasafi. Kwa sababu shida moja ambayo niko nao ni kubwa sana ni ya kwamba wale madogo walikosea madogo zetu heshima, wakaua tasnia ya muziki ya Kenya, na tuko kwenye harakati ya revolution ya kurudisha ile ubingwa ambao tulikuwa tumeshika nao East Africa. Unakumbuka vizuri sana back then kwa Ogopa DJs tulikuwa tuna perform, watu wanaenda paka Tanzania, wanaua show, wanajaza kiwanja. Leo hii sasa yule Mondi ndo amekuja hapa anasumbua kwa kuchukua mapresenter ambao ni wapumbavu, akawapea hela, akakaa nao kwa dini moja ambao hiyo dini nilisema, na hiyo dini inajulikana na sio tena, wakitaka pia wakuje tupelekane kotini, wanajua kwa sababu nilikwambia Wasafi iko chini ya uchawi, uganga na dini ambao hatuwezi kusema ni ile ingine ya wale upande ingine ya sim tu. Sasa wafanye research wajue ni ya upande ile nyingine ile, kwa sababu nilisema mtoto wa kiume ameumbwa kutoa, sio kupokea. Sasa wale ni wa kupokea. Unahitaji daktari ama unahitaji pharmacist akuandikie dawa ndio ujue. Ehe.